Sawa sawa. Assalamu alaikum. Je, naruhusiwa kusoma Qur'an na kusikiliza Qur'an ukiwa na janaba?
Alhamdulillah, kusikiza Qur'ani una janaba haina shida. Lakini kusoma Qur'ani janaba haifai. Kama kuja hadithi Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alikuwa anataja Mola wake kila wakati isipokuwa kwa janaba tu. Sasa kwa janaba mtu hatakiwi kusoma Qur'ani au dhikri, ni haramu, haifai. Na janaba ina tofauti kidogo na haidh au nifasi.
Ndio.
Angalau katika hukum ni hadath akbar alladhi yujibu al-ghusl, ni tahara kubwa, lazima mtu aoge. Katika nifasi, kama nifasi mwanamke amemaliza, kama haidh mwanamke amepata tahara, na janaba wote inalazimisha ni uoge, ni hadath akbar.
Tayeb.
Lakini janaba ni tahara wake iko katika mkono wako wewe unamiliki. Ukishapata janaba unaweza kuoga sasa hivi. Tofauti ni haidh, mwanamke hawezi kustopisha yeye kusimamisha hedhi yake mpaka asimame.
Tayeb.
Si maana Mungu anasema katika Qur'ani, wasaluka an mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fi al-mahid wala taqrabuhunna hatta yathurna, hii mwenyewe asimame.
Ndio.
Fa idha tataharna, hii kutaharika wewe. Lakini janaba yuko mkono wako, lakini wewe ushafanya janaba hapo hapo haraka oga. Na kama unasikia wavivu, taoga alfajiri, umechoka, basi sheria inakwambia chukua udhu ile punguze ile kidogo, alafu baada alfajiri unaoga. Naam.
Sawa sawa.